Ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini leo hii kitu ambacho alichoweza kukizungumza, wengi wao waliweza kuongea vingi, lakini baada ya bwana mkubwa kuweza kufika hospitalini baada ya Zuchu kuweza kujifungua, lakini pia hapo hapo tuliweza kuona kaka yetu Diamond Platnumz aliweza kupata mshtuko na yeye kidogo aliweza kupatiwa kitanda kwa muda mchache ili aweze kupumzika, lakini hii yote ni kwa sababu ya hofu na furaha aliyokuwa nayo baada ya mke wake kuweza kujifungua. Na tumeweza kuona watu wengi waliweza kufunguka vingi, wakasema kwamba kwa haya ambayo yanaendelea sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, maana kila mtu anatamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Na sasa hivi tunaona kabisa kuna kitu kiko vizuri na kila mtu anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini, na wengi wao kwenye hili waliweza kuappreciate pia. Lakini baada ya Diamond Platnumz kuweza kumuona mke wake ameweza kujifungua, aliweza kufurahia kwa shangwe, kisha akasema kwamba ama hakika Mungu na mimi ameweza kuniletea zawadi ya mtoto aliye bora, kwa sababu nilitamani kuweza kupata watoto zaidi na zaidi. Kiukweli mama yangu na mtupia lawama hizi, kwa nini hakuweza kuniletea wadogo wangu wengi ili na mimi niweze kuwalea? Kiukweli hili jambo limenifurahisha na natamani kuweza kuona kila kitu kikiwa sawa katika maisha yangu, kwa sababu furaha yangu ndiyo furaha ya familia yangu pia. Hicho ndio kitu pekee ambacho nimekuwa nikijivunia na natamani kuweza kuona furaha yangu ikidumu katika maisha, ikidumu kwenye furaha katika maisha yote. Hicho ndio kitu pekee ambacho natamani kuweza kukiona mara zote.